Na hivi yani kurejesha fahamu, kwa sababu sio hali ya kawaida, sio sura ya kawaida aloniletea, yani ili kuyasahau mazingira yote ya duniani, hali ya duniani yote kuisahau, lazima nikae muda mrefu sana sijarudisha fahamu. Kwa hiyo ndio hivyo, ikapangwa siku pale kwa ajili ya mimi kutambulishwa
Kutambulishwa katika familia ya huyo mwanamke.
katika familia ya binti ya familia ya kifahari.
Mm.
Kweli ikapangwa ile siku. Siku ikapangwa ile siku kwa ajili ya mimi kutambulishwa.
Mm.
Kweli tukatoka pale.
Mm.
Tukatoka tukaenda kwenye ule mti wa fazo mzee huyo.
Mm.
Mti mkubwa, mti ambao kuna kivuli kizuri sana pale.
Mm.
Kweli kufika pale akatoka huyo mzee katika nyumba fulani, nyumba za kule kama nilivyokuambia zina vioo vitupu, yani aluminium. Akatoka kwenye kioo akaja pale kwenye ule mti sasa, chinani pale ule mti kwa ajili ya kutambulisha.
Mm.
Kuna baadhi ya ndugu pale, ndugu wale binti kaalikwa pale, tukakutana pale.
Mm. Mm.
Kweli akanitambulisha pale mazingira yote jinsi mimi nilivyopatikana, mazingira alivyokuwa ananipenda yule binti, akanitambulisha pale.
Walikuwa ni kwa yani umetambulishwa tu kwa huyo mzee ama walikuwa ni kama watu hivi fulani wapo wengi, familia?
Yani walikuwepo, yani ilikuwepo kama familia ya yule mzee, kwa sababu kule wanaishi kwa familia, yani kwa ukoo. Kwa wale ukoo wote kwa jumla walikulikana pale kwa ajili ya mimi kutambulishwa na kupewa baadhi ya vitu fulani pale.
Mm.
Vitu hivyo ambavyo kwa mimi nilikabidhiwa pale, nikabidhiwa kirungu fulani hivi cha dhahabu, nikabidhiwa na upanga hivi fulani wa dhahabu, na mavazi fulani hivi, mavazi nayo pia dhahabu.
Mm. Mm. Mavazi ya dhahabu kama na yani mavazi gani?
Yani kama
Shati, suruali ama nini?
yani ni kama tuseme kama kijoho fulani, kama kanzu hivi, kanzu sio kanzu, kama joho fulani. Yani kikiwemo na kama kile kivazi fulani alichokabidhiwa Messi katika kombe la dunia kama tuliangalia.
Mm. Na ile joho ile.
Kama kijoho fulani hivi, nikabidhiwa kile, na joho langu na kilemba kizuri, kilemba cha dhahabu, kama hao jinsi wanavyovaa, kwa sababu kule ni dhahabu tu, mavazi ya kule yote ni dhahabu.
Mm. Mm. Lakini yenye material mepesi kama hivi unavyoona hivi inakunjika unafanyaje?
Matilio kabisa ya hivyo yani nguo lakini sio dhahabu kama labda dhahabu ngumu ya
Maana ukizungumzia dhahabu kama dhahabu ni ilivyo yenyewe ni ngumu. Kwa hata wewe kutengeneza kitu inakuwa kama pete labda au cheni ama nini. Kwa hiyo inavalika, inakunjika, ni nyepesi.
inakunjika kama kawaida, sema zina uzito fulani kidogo, sio kama hivi labda vitambaa vipesi kabisa vile hamna kule, tuseme kweli ya.
Mm.
Kweli nikakabidhiwa pete, mapete pete ya dhahabu, saa dhahabu, cheni.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo ndio hivyo nikakabidhiwa hivyo vitu hapo. Sasa mimi nikawauliza lakini mimi nimeacha mazingira nyumbani, mazingira kule nimemwacha mama yangu, nimemwacha na mdogo wangu, au katika hali ngumu kule. Sasa mimi sipendi kukaa huku. Nikamwambia mtamsaidia vipi mama yangu endapo mimi nitakubali kukaa huku, mtanisaidia vipi bi mkubwa wangu na familia yangu kule tutaishi vipi? Yule binti akatokea akaniambia, akatokeza kwenye kikao pale akaongea, usijali hivi na hivi, yani kwa lugha yao wanavyokuwa, lugha kama niliyokuambia, lugha ambayo kwa kufika hapa duniani nimesahau ile lugha.
Mm.
Akaongea ile lugha, lakini kwa kweli nimemuelewa. Akasema ndio hivyo binti yangu, usijali, mama atamsaidia. Mama, familia yangu kwa ujumla ataisaidia.
Mm. Wakati huo wao hawajui uko wapi, unaishije.
Wakati huo bi mkubwa hajui mimi naishi wapi, kwa sababu mara ya mwisho nilimwaga bi mkubwa ndo naenda baharini sasa.
Mm.
Sasa toka siku ile ndo bi mkubwa tulipotezana, hakuniona tena mimi.
Mm.
Kwa hiyo akaniambia usijali, tutamsaidia familia yako. Sasa mimi kanajiuliza maswali, tutamsaidia vipi bi mkubwa wakati niko huku na nyinyi mko huku, bi mkubwa yuko yani sijui tuseme nchi gani, sijui nchi nyingine, kwa sababu pale mimi sijui hata niko katika nchi gani, yani sijui labda bi mkubwa uko mbali gani, ila najua tu mama yuko duniani.
Mm.
Na kule niliko mimi najua kabisa kama kule sio duniani.
Mm.
Basi kwa sababu yule bi mkubwa alikuwa mi namwacha kipindi kile anajishughulisha na biashara ya kuuza uza, ana kama kigenge fulani hivi, ana kigenge anauza uza vichapati chapati vyake vitumbua. Bi mkubwa alikuwa na hali ngumu tu, mama nyumbani tu.
Mm.
Yani ile si unajua Kujishughulisha hapa na pale hivi na hivi, shughuli vidogo vidogo vile. Ndio ilikuwa issue zake.
Kwa hiyo waliahidi wao kwamba wataisaidia familia yako, lakini ulikuwa hujui wataisaidia kwa namna gani,
Aliahidi kunisaidia familia yangu, lakini sikujua kama ataisaidia kwa namna gani.
na wala hukuona jinsi ambavyo ilikuwa inaenda kusaidia, kwa sababu haukuwa huko duniani, ama uliona ama ulijua ama walikwambia wanamsaidia vipi?
Kwa sababu sikuwa duniani, ndio tunaendelea na story jinsi inavyoenda simulizi.
Mhm.
Basi pale ndio hivyo nikatambulishwa, akaniambia sijali, tukaondoka pale tusijali, utanisaidia familia yangu. Akanikabidhi ule upanga, dhahabu, Akanikabidhi na zile nguo ambazo kuwa za kukaribishwa sasa, kwa sababu za kutambulishwa katika yale mazingira.
Mm.
Kwa hiyo nikapewa nguo kama ambazo kwa navaa wao sasa, lakini zangu kidogo zina tofauti.
Mm. Mm. Ehe, ndiyo shehe. Kwa hiyo tukawa tumeishia pale ambako unazungumza naye kuhusiana na wewe familia yako itasaidiwa vipi.
Yeah, jinsi ya kunisaidia ya hivyo yani.
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo bwana, akaniahidi hivyo, akaniahidi kama kweli atamsaidia bi mkubwa wangu kutokana na yale mazingira, jinsi nilivyomwacha bi mkubwa, nilimwacha katika mazingira magumu, lakini akaniahidi atamsaidia.
Mm.
Kwa kweli aliamua kumsaidia bi mkubwa katika mazingira ambayo anajua yeye mwenyewe yani. Kweli bi mkubwa pale, mimi kutokana na mazingira pale, bi mkubwa alikuwa ana biashara zake, anauza genge, anauza baiti baiti hizi nje pale. Kweli yule ikabidi siku hiyo atoke. Huyo jini sasa udemu ikabidi atoke pale kwa ajili ya kwenda kumsaidia bi mkubwa. Yaani kaenda pale, kaenda gengeni pale kuchukua chukua bidhaa, mazingira vitumbua nini pale, baiti baiti zote kachukua pale, lakini mwisho wa siku akasahau wallet yake, pochi, ibidi alisahau pochi pale.
Yaani alienda kwa mama yako
Pale anapofanya biashara pale, yani kama mazingira kama kabadilisha mazingira kama binadamu.
kwa mazingira kama ya binadamu tu wa kawaida,
Si unajua jini, yani jini ana uwezo wa kujibadilisha katika mazingira yoyote ambayo anataka mwenyewe.
kwa alienda kama mteja.
Alienda pale kama mteja kwa ajili ya kununua bidhaa pale.
Mm.
Ila mwisho wa siku kweli akasahau pochi lake pale. Pochi lenyewe lilikuwa na thamani kubwa zaidi, yani dola nini, dhahabu,
Vitu vya thamani kwenye pochi.
vitu vya thamani tuseme kwenye pochi. Sasa bi mkubwa wangu kutoka na mtu wa dini sana, kuna lile pochi hakutaka tamaa, ikabidi amshtue. Akamshtua, akamkimbilia ili kumshtua kama kasahau wallet yake pale. Kweli akasikia, hatima yake akamsubiria. Bi mkubwa akampa wallet lake pale, ikabidi akamshukuru sana pale bi mkubwa, si unajua. Akamshukuru sana, pigia magoti, asante sana hivi na hivi. Basi ndo akaamua kumsaidia bi mkubwa katika mazingira kama hayo hapo, lakini haina noma. Lakini mimi kule mazingira niliyopo kule ya kwenye bahari jinini kule, yani naona kama video, yani jinsi toka natoka naenda pale gengeni anamsaidia bi mkubwa, yani mimi naona kila kitu pale, kumbuka.
Yaani alitengeneza, yaani wewe ulikuwa na huo uwezo wa kuona au yeye alitengeneza mazingira wewe ili uone?
Alitengeneza mazingira, yani ndo alitengeneza mazingira ili kuniaminisha mimi nione kila kitu pale.
Ili usije ukafikiri kama kuongopea kwamba nimemsaidia alafu kumbe ni uongo.
Sije nikafikiria uongo, kutokana mimi na uchungu na bi mkubwa wangu, kwa hiyo kanionyesha mazingira. Kweli.
Mm.
Sasa baada ya kurudi sasa akashamaliza kumsaidia bi mkubwa wangu, ikabidi aje sasa kule sasa. Akaniambia sasa, akaanza kuniambia, kunipa masharti sasa.
Mm.
Mimi tayari nishamsaidia bi mkubwa wako hivi na hivi, nadhani umeona kila kitu. Kweli mimi nimeona pale. Sasa na wewe kuna kazi yangu sasa itabidi nataka uifanye kazi yangu. Kajiuliza kazi gani? Kumbuka kama hapo nyuma ilikuwa ananishawishi jinsi tufanye tuingiliane, yani katika kujamiana, masuala ya kujamiana, lakini mimi nilikuwa nakataa. Nakataa. Kwa hiyo kumbe kazi yake ya kwanza ndio ilikuwa hiyo.
Muwe yaani uingiliane naye kimapenzi.
Niingilia naye kimapenzi. Kweli kutokana ana nguvu fulani na mimi kule kama nimepungukiwa uelewa, ni nguvu kidogo, yani nguvu za yani kujielewa kabisa, ile ufahamu umepotea kabisa bana. Kweli kafanya anavyojua. Mwisho wa siku kweli ikabidi lile tendo lifanyike pale.
Ile tendo lilipofanyika, lakini nilijisikia ladha tofauti, yani nijisikia ladha ambayo kuwa duniani toka nimekaa duniani miaka yote hiyo, lakini sijawahi kutoka wanawake wote ambao kwa nimewahi kufanya nao mapenzi, sikuwahi kuipata ladha ambayo kuwa alikuwa nayo yule
Mpaka leo hii yani hujawahi kukutana na mtu wa design kama ile?
mpaka leo hii ambapo kwa nimetoka kusaidiwa juzi tu hapo katika mazingira yangu yote sijawahi kukutana na ladha kama ile pale. Ni ladha tamu yani sijui nizungumzie, yani ladha tamu ambayo kwa hata haizungumziki yani hapa duniani kabisa huwezi ukaisi.
Ilikuwaje yani ilikuwa mbaya, nzuri?
Yani nasema mimi kama mimi sijawahi kuipata ile ladha, ni tofauti yani.
Alikuwa hatari.
Kwa hatari yani, binti mmoja ambaye kwa anajua mapenzi yani, mimi mpaka nilikuwa nashangaa.
Mhm.
Kweli hivyo tu siku ile tukaenjoy, kila mmoja akafurahi, akafurahi na mimi nikafurahi. Pamoja na kwa yeye ndo amesema alifurahi zaidi, lakini mimi mwenyewe ndo najiona nimefurahi zaidi yake vile vile yani.
Mm.
Kwa hiyo sijui nani alikuwa na furaha zaidi ya mwenzake baada ya kufanya lile tendo.
Mm.
Basi siku ile ikapita, tukatulia, maisha yanaendelea. Siku ya pili yake sasa tumeamka tena. Tushaamka asubuhi, kaanza kuniambia hiyo ni kazi moja ambayo umeifanya, nashukuru umeifanya kwa uweledi. Lakini kuna kazi nyingine tena nayo inahitajika uifanye, unifanyie nao kazi hiyo. Sina jinsi pale, ikabidi nimsikilize kama kawaida, nisikize matakwa yake jinsi anavyotaka. Ikabidi mimi nikubali, nikamwambia sawa tu. Sawa.
Alikupa kazi gani nyingine sasa?
Yaani kazi alionipa pale sasa ni kazi moja ngumu sana, yani kuliko kazi zote sasa. Yaani ile ilikuwa ni kazi ngumu sana. Kazi ambayo inataka roho yani. Lakini kutokana na hivyo mimi niko mazingira fulani tayari ya kama sina ufahamu, sina uelewa wa ubinadamu, ikabidi nikubali tu yale mazingira, tufanye kama kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Na kazi alionipa pale sasa ni kazi ya kuja duniani. Kazi ya kuja duniani nikiwa nimevaa uhalisia wa binadamu, lakini sio binadamu. Nije huku kwa ajili ya yani mtu ambaye kwa yeye anamuona ana nyota fulani hivi, labda tujalie, labda wewe hapo una nyota fulani, yani ananituma tu naenda sehemu fulani, yani ananipa kama rada fulani, yani mimi nakuwa naona kabisa hapa kwenye kiganja nini, yani kiganja changu yani kama ramani fulani kishakuwa anatengeneza mazingira, yani mimi ile ramani ya yule mtu ambaye kwa kanituma mimi nakuwa nayo hapa sasa.
Kiganja chako au cha kwake? Yaani kwamba kila kitu kumuhusu, kwamba huyu ni mtu fulani, anaitwa fulani, anaishi fulani.
Huyu ni mtu fulani anapatikana sehemu fulani. Mazingira yao anaituma sana mazingira ya Dar sasa, huku niko Dar, lakini anaituma baadhi ya mikoa tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti. Kweli ananituma kwa ajili ya kuja kuua watu sasa. Yaani mtu ambaye kwa yeye labda anampenda, anaona nyota fulani na inaweza ikamsaidia. Ananituma kwake, mimi nakuja kufanya tukio. Kweli tukio la kwanza kumbuka, alinituma kwa mtu fulani hivi, mdada fulani mzuri. Sasa yule mdada nitampataje? Kweli kama kawaida ramani yangu, ramani ipo kiganjani pangu hapa. Sasa yule dada akasikia yuko katika usafiri wa kifamilia, yani wanasafiri, upo yeye familia yake, unajua wanasafiri wana gari yao ina Noah hivi, Noah fulani.
Ambapo ilikuwa wapi hiyo?
Ule mkoa wa Arusha ule.
Na ilikuwa Arusha.
Arusha.
Mhm.
Katuma kweli ile mimi kumbuka hapo nyuma nilikabidhiwa kama aina kirungu fulani hivi, kirungu ambacho kina nguvu za ajabu yani.
Mm.
Kile kirungu kweli nikakitupa katikati ya barabara pale, ile gari wakati inapita ikapinduka. Katika kupinduka wale
Ilikuwa wako watu wangapi mle?
alikuwa mama, baba na watoto watatu, yani walikuwa kama watano tuseme.
Mm.
Sasa mtoto ambaye kwa mimi tu ni binti wa kama na kama makamu wa miaka 20 tuseme hivi.
Mm.
Kwa hiyo umepindua gari zima, lakini target yako ilikuwa ni mtu mmoja.
Kwa nilipindua gari zima, Na wale wote walipona, lakini kasoro binti tu niliotumwa yule, yule ndio ilibidi apoteze maisha.
Lengo ni mtu mmoja. Lakini wengine walikuwa majeruhi hao.
Wengine walikuwa majeruhi, lakini wote
Sasa wengine wote wameumia kwa sababu ya mtu mwingine mmoja.
lakini pale wote wale niliwaacha, yani wako wazima, isipokuwa yule binti ambaye kwa nimetumwa, yule ndo alipoteza uhai.
Kwa hiyo baada pale unachukua kitu gani cha kwake yeye sasa?
Yaani pale ninachochukua mimi ni damu. Ni damu. Yaani pale inahitajika damu.
Ya huyo mtu ambaye wewe umeambiwa umuue.
Damu na nguo yake hata moja. Chukua damu na nguo yake naondoka.
Unampelekea sasa yule.
Nampelekea ule jini. Lakini kumbuka hapo mimi sina ule ufahamu kabisa, kwa sababu laiti kama ningekuwa nafahamu kabisa kuua haikuwa kabisa katika dhamira yangu yani, na siwezi kufanya hicho kitu, ila ndio hivyo, kutoka na nguvu tofauti pale inabidi sina jinsi, napelekeshwa. Natimiza kazi ya watu. Kweli nikampelekea vitu vyake alivyonituma. Siku ya kwanza alifurahi sana, alifurahi sana.
Kona lengo lake limetimia.
Lengo lake limetimia. Lengo lilitimia, akafurahi sana yani, piga makofi, hivi na hivi, kazi naiweza, nitakusaidia hivi na hivi. Yaani ahadi yake atanisaidia tu, lakini kusaidia yenyewe kunisaidia yenyewe sioni msaada wake zaidi ya labda hivyo kumsaidia bi mkubwa visenti kidogo kidogo. Kweli kwa kumsaidia bi mkubwa kama anampelekea shilingi 20,000, 30,000 hizi laki, zinaonekana kabisa, ananionyesha kabisa na mimi pamoja niko ujinini kule, lakini naona bi mkubwa kule anapelekewa vile vitu, anafurahi. Kutoka na kashajenga nao mazoea bi mkubwa toka amesahau ile wallet ile. Alijenga naye sana mazoea bi mkubwa. Sasa anampelekea vile senti senti kweli bi mkubwa anatumia, anafurahi maisha yake bi mkubwa ilikuwa yanaenda mdogo mdogo yani. Yaani hivyo, hiyo ndo kazi yake ya kwanza. Nilifanya kwa ufasaha. Nikakaa pale maisha yakaendelea. Akanituma tena kazi nyingine sasa, kazi ya pili. Kazi ya pili kwa Zanzibar hiyo. Zanzibar na sehemu moja inaitwa Forodhani, kama mpasikia Forodhani.
Forodhani si ndo kule karibu na bandari kuliposhuka.
Ya. Nakumbuka siku hiyo sikukuu. Ilikuwa sikukuu ya Idi hiyo. Watu kibao pale wanacheza cheza Forodhani nini, watu wanaogelea ogelea, wazee nini, vijana, ni sehemu ya starehe. Sasa nilituma pale kuna mkaka mmoja huyo. Naye nikamchukua hivi kama kawaida yangu. Kweli kama kawaida mimi mzee pale nikaibuka. Yaani nikaibuka, yaani nilipita bahari kwa baharini, nilijishtukia tu nishaibuka ile sehemu, nikasimama. Kweli kijana kutoka na kama kawaida ramani yangu ipo kwenye kiganja hapo, nikamwangalia. Ndio huyu, ndio huyu. Kumbuka pale kuna watu wengi, lakini anayemtaka ni huyu mmoja tu. Basi kama kawaida ikabidi sina jinsi, fuata wajibu wangu, yule naye nipite naye. Wanaogelea. Yaani anapiga ngema pale, kuna sehemu pale wanakuwa wanakaa juu kule juu ya kama mawe fulani, wanakuwa wanajitupa wanajirusha chini kule. Sasa mimi niliambiwa nijitege huku chini sasa huku. Ile akijirusha tu ile mimi namalizana naye huku huku baharini. Chini kwa chini kweli.
Naye ulipewa ramani yake, picha yake na kila kitu.
Picha yake kama kawaida, kama kawaida. Picha yake naiona ni huyu hapa kijana kweli. Yaani ile kwa sababu anajitupa kwa zamu kule, anajiachia kwa zamu, anaenda huyu, anatoka anaenda sasa, fika zamu yake tu. Jitupa tu hakurudi tena. Mimi nikamshughulikia. Kama kawaida. Nikamng'ata sehemu yake ya shingo hivi, nikachukua damu, kaondoka na nguo yake moja, nikamrudishia jamaa dada yule kama kawaida, bosi wangu demu yule jini yule. Hiyo ilikuwa ni sikukuu hiyo nakumbuka. Hiyo ni safari ya pili, hiyo ruti ya pili sasa, kazi yake ya pili hiyo.
Ambapo yeye na mnakaa baada ya muda gani au muda wowote tu akiamua kukutuma na kuja.
Yaani unaweza kukaa kama mwezi, yani hana ratiba maalum, lakini unaweza ukapita mwezi, miezi miwili, hivyo yani.
Na kila akipata ile damu kule yani mwenyewe jinsi anavyofanya ni kule anakuwa anafanya maendeleo kweli, yani anakuwa na maendeleo tofauti na wenzake kule. Anakuwa mtu mkubwa sana kule. Nadhani alikuwa anabadilisha maisha yake zaidi, yani alikuwa yani alizidi kuongezea, yani kule alikuwa yeye ni mtoto wa mfalme lakini alipandishwa cheo na cheo, yani kutokana ndio hivyo, yani kwanza kunipata mimi na jinsi anavyonitumia mimi. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kigeni kwao, yani ilikuwa ana nguvu za ajabu, yani kapewa nguvu na nguvu yani.